Mara nyingi sana huwa tunaongea sana na watoto au tunasema ni kama tunawapa lecture sana kuliko kufahamu ya kwamba watoto hawa wanajifunza kwa kutuangalia. Kwa hiyo kama unataka labda mtoto awe anawahi nyumbani, labda ameanza kuwa kijana chipukizi, kama mzazi uwe unajitahidi kuwa kama mfano kuwahi nyumbani. Kwa mfano, inaweza kutokea mmehitilafiana au mmegombana mbele za watoto, utashangaa mtoto naye kule mtaani jinsi anavyotatua migogoro ni kupiga watu ngumi. Ukitaka somo walielewe watoto, liweke katika mfumo wa burudani. Leo tutakwenda kujifunza kuhusu vitu vya muhimu vya kufahamu kuhusu watoto jinsi wanavyojifunza. Mara nyingi sana huwa tunawaelekeza watoto, lakini tunashangaa vile vitu ambavyo tunawaelekeza hawavitekelezi kabisa, na badala yake tunaona makosa yanaendelea kuongezeka. Na si hivyo tu, tukiona watoto hawatekelezi kile kitu ambacho tunatamani wangefanya, huwa tunapata hasira sana. Sasa kwa sababu hatufahamu jinsi watoto wanavyojifunza na wanavyokuwa, baadaye tunaishia kuwa na hasira na tunaweza wakati mwingine kusema hawa watoto wametushinda. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo natamani nikuambie leo ambavyo kama utavifahamu vitakusaidia kuweza kumjenga mtoto wako vizuri, akakusikiliza, akajifunza na ukaondokana na baadhi ya changamoto katika masuala ya malezi. Jambo la kwanza ambalo natamani ulifahamu ni kwamba watoto wanajifunza kwa kutazama. Mara nyingi sana huwa tunaongea sana na watoto au tunasema ni kama tunawapa lecture sana kuliko kufahamu ya kwamba watoto hawa wanajifunza kwa kutuangalia. Ndio maana kwa mfano kama unaongea sana kama mzazi kuliko kukiishi kile unachokiongea, ni vigumu sana mtoto kufuata kile ambacho nataka akifuate. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano ukiwa na mtoto kama wa miaka miwili mitatu hivi, nafikiri kitu unakifahamu. Ukiwa kwa mfano viatu mlangoni, yule mtoto utaanza kuona anavaa vile viatu vyako. Viatu vyake viko pale, lakini anaviacha, anavaa vile viatu vyako. Ni nini pale kinakuwa kinatoka? Kisaikolojia watoto wanavyokuwa wanakuwa, huwa wanatamani kuwa kama sisi watu wazima. Huwa wanatamani, yani natamani niwe kama huyu baba, natamani niwe kama huyu mama. Kwa kile ambacho unakifanya, mtoto anafyonza sana maarifa kupitia vile anavyokuona. Kwa hiyo kama unataka labda mtoto awe anawahi nyumbani, labda ameanza kuwa kijana chipukizi, kama mzazi uwe unajitahidi kuwa kama mfano kuwahi nyumbani. Utaona watoto tu wanajua, baba muda fulani atakuwa amefika hapa, mama muda fulani atakuwa amefika hapa. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanajifunza mara nyingi sana kwa kuongea, kwa kuangalia jinsi ambavyo wazazi mnaishi pale nyumbani. Kwa mfano, inaweza kutokea mmehitilafiana au mmegombana mbele za watoto, utashangaa mtoto naye kule mtaani jinsi anavyotatua migogoro ni kupiga watu ngumi, ni kugombana shuleni. Lakini ukijaribu kuangalia hicho kitu kimetokea wapi? Kimetokea nyumbani. Kwa hiyo ukitaka mtoto alielewe somo ambalo unataka ajifunze, liweke kwenye matendo, litengenezee mfumo au taratibu pale nyumbani, watu waanze kuishi hivyo. Wewe mwenyewe mzazi ukiwa kama mfano, ni rahisi sana hilo somo watoto kulishika na kulitekeleza. Kama unaongea tu hautekelezi hicho kitu, watakuwa wanajua, baba mwenyewe huyu, mama mwenyewe mbona afanya, anatuambia tu sisi, anatuambia tu sisi. Kwa mfano nataka wampende Mungu, pale nyumbani huendeshi ibada, unawaambia tu nendeni kanisani au ni msikitini, nendeni tu, halafu huendi wewe kama mfano, wale watoto itakuwa vigumu sana kuweza kushika lile somo ambalo nataka walishike. Jambo la pili ambalo natamani ufahamu kuhusu jinsi watoto wanavyojifunza. Watoto wanajifunza endapo wanajifunza kwa njia rahisi sana kupitia michezo. Ukitaka somo walielewe watoto, liweke katika mfumo wa burudani. Ukiliweka katika mfumo wa burudani, watoto wanajifunza vizuri sana na wanalishika rahisi sana kuliko ukiwa tu unawaambia. Kwa nini? Kwa sababu michezo inawasaidia watoto. Kwanza inamkuza mtoto kihisia, inampa uwezo wa kuchakata hisia au kuprocess emotion zake. Inamsaidia mtoto kujitambua yeye mwenyewe. Jambo la tatu, inamsaidia kujiconnect, kujijua mimi ni mtu wa namna gani. Kwa ukitaka somo lolote lile walielewe, liweke kwenye kama mchezo, liwe kama game pale nyumbani. Ni rahisi sana huyo mtoto kuelewa hilo somo na kulishika. Jambo la tatu ambalo natamani ulifahamu ni watoto wanajifunza kupitia hadithi. Kama unataka mtoto aelewe somo, kuna tabia fulani unataka uiingize ndani yake, Tumia hadithi. Unaweza ukatunga wewe mwenyewe hadithi au unaweza ukatumia hadithi za kale ili yule mtoto asikilize na kupata kitu ndani yake. Kwa ukitumia hadithi za kale ni rahisi sana huyu mtoto kuweza kuchukua lile somo. Kwa nini? Hadithi zinapunguza resistance, zinapunguza uwezo wa mtoto kukataa fundisho lako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ukimsimulia story, kwanza anainasa kwa njia rahisi, lakini si hivyo tu, inazuia yeye huyu mtoto kukataa lile funzo ambalo unataka ajifunze. Kwa hiyo ukiweka story, ukiweka somo lako katika mfumo wa hadithi, yule mtoto anashika lile somo na anakwenda nalo. Najua kuna vitu umejifunza katika somo hili. Kwa kile kitu ambacho umejifunza, tuandikie hapo chini, nami nitafuatilia na kukushauri zaidi kuhusu watoto. Asante.